Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa ajili ya jioni nyingine ya leo tena. Asante Bwana, ni siku ya tatu ambayo tunakwenda mbele na kusonga mbele zaidi. Asante Bwana kwa sababu ya wiki hili la mwisho, wiki la mateso. Lakini Bwana zaidi umetukusanya tena watoto wako ili kusema nasi. Baba, ninaomba rehema zako zitutakase jioni ya leo. Ninaomba fadhili zako zitusafishe udhalimu wetu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunajiweka wakfu Bwana kwa ajili ya neno lako takatifu. Baba, utusamee pale tulipokukosea watoto wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuchukua nafasi ukakaa. Mtumishi wa Mungu, waimbaji, Mungu awabariki sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo Mungu ametupatia. Na sababu hiyo namshukuru Mungu. Hebu nisaidie kumkaribisha jirani yako, mwambie karibu tena leo. Karibu tena leo. Kuna mambo Mungu amekuandalia. Amen. Tumekuwa katika wiki yetu nzuri na kujifunza neno la uzima, lakini zaidi tumejaribu kuangalia safari ya Bwana wetu Yesu Kristo katika kuelekea msalaba, hususan katika nyakati hizi za Kwaresma, katika wiki hii ya mwisho kabisa ya kwenda kwa habari ya kuteswa kwake. Na nikasema kwamba kifo cha Yesu msalabani kimetukomboa wanadamu, na makusudi mawili Yesu aliyokuja hapa duniani. Cha kwanza, amekuja ili amkomboe mwanadamu kutokea kwenye nguvu za giza na kazi za giza. Lakini kusudi la pili, amekuja ili kutupatanisha na Mungu. Kwa hiyo amekuja kwa lengo la kutupatanisha, lakini pia amekuja kwa lengo la kutukomboa. Kutupatanisha kwa maana ya kumshika Mungu na sisi akisema pataneni. Lakini kutukomboa, kututoa kwenye nguvu za giza, kututoa kwenye nguvu za ibilisi, kututoa kwenye nguvu za uovu za yule adui wa maisha yetu. Na nikasema kwamba kila hatua ya Bwana Yesu aliyokuwa anaelekea kwenda kusulubiwa, alikuwa anamkomboa mwanadamu kila hatua. Na ndiyo maana mauti yake Mungu hakutaka afe tu abruptly, hapana. Mungu alitaka Yesu afe kimkakati. Kwa kadri alivyokuwa anatembea alikuwa ananikomboa mimi. Alipokuwa anasalitiwa anamkomboa mtu, pigwa mijeledi anamkomboa mtu, miiba anamkomboa mtu, wambwa msalabani anamkomboa, mpaka anakufa, mpaka maneno ya mwisho aliyokuwa anasema imekwisha, bado ukombozi wa mwanadamu ulikuwa unachukua nafasi yake. Tukawa tumeona sehemu kadhaa ambazo Yesu alikuwa akimwaga damu, na kila damu aliyoimwaga ilikuwa na kazi kwenye maisha yetu. Unapokuwa unaomba nyumbani kwako au unapokuwa unaomba mahala popote, alafu unaitia damu ya Yesu, wakati mwingine hatuyapati majibu haraka kwa sababu tunajaribu kuigeneralize, tunaijumuisha damu ya Yesu. Lakini damu ya Yesu imemwagika katika maeneo tofauti tofauti, na kila damu ina kazi yake. Tukaona jana kwa mfano alipokuwa anaomba Yesu anayavunja mapenzi yake na kuyafuata mapenzi ya Mungu, jasho kama matone ya damu yalikuwa yanamtoka. Maana yake ni nini? Damu ile ya Gethsemane inatusaidia sisi kuyavunja mapenzi yetu na kufuata mapenzi ya Mungu. Sababu hiyo, kama kuna jambo ulikuwa uliwezi kabisa, unapokuwa unaomba iitie damu ya Gethsemane, unakuwa unasema Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako, na itambua damu ya Gethsemane iliyovunja mapenzi ya Bwana Yesu na kufuata mapenzi yako. Na mimi Mungu Jessica nakuja mbele zako, naomba mapenzi yangu yasifanyike ila yako yafanyike. Amen. Tukaona hiyo damu ya kwanza, lakini damu ya pili tukaiona pale ambapo Bwana Yesu alipopigwa mijeledi. Alipopigwa mijeledi, vile viboko 40 kasoro kimoja, alipigwa mijeledi, alipigwa tena na tena, lakini maandiko yanasema kwenye Isaya, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hebu sema mimi nimepona. Na tukaona kwa damu ile ya mijeledi inatusaidia kutoka katika magonjwa, kupona katika kila tatizo tulilo nalo. Iwe ni kansa, iwe ni wivu, iwe ni magonjwa ya tumbo, iwe ni kichwa, iwe ni kifua, yote unatakiwa kupona kwa sababu kuna damu inayonena mema kushinda ya Habili na inanena juu ya uponyaji wako. Amen. Tukaona sehemu ya tatu ambayo Yesu alimwaga damu kimkakati ni pale alivyovikwa taji ya miba. Walisokota miba wakamvika, lakini wao hawakujua kwamba kwa kufanya vile wanaivunja laana ya kwenye kitabu cha Mwanzo. Na Mungu alikuwa anasababisha wafanye vile ili kwenye kitabu cha Mwanzo laana ya ardhi ivunjike, tuwe na sababu ya kukombolewa kutoka kwenye laana ya ardhi. Amen.
Na ndiyo maana kwa mfano kuna watu wengi ambao kama wewe hauna Yesu ndani yako, unaweza kuwa na shamba, unamiliki shamba au kiwanja, lakini kiwanja kile unachomiliki, kama kuna wenye nguvu kwenye ulimwengu wa roho kuliko wewe, watakunyang'anya. Mara nyingi mmesikia habari za migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi ile, kama wewe una mgogoro wa ardhi hapa, unayegombania naye ardhi, kama hajaokoka mpendi Yesu, na kuhakikishia anakuendeaga kwa mganga wa kienyeji. Hakuna mtu aliye neutral. There is no neutrality in spiritual realm. Hakuna neutrality. Kila mmoja lazima uchague upande. Hebu sema uchague upande. Hakuna ambaye eti mimi siko huku wala siko. Lazima uchague upande, whether ukae kwa Bwana au ukae kwa Shetani. Hakuna mwanadamu nusu nusu. Ukiona mwenzako haliitii jina la Bwana, basi ana waganga wa kienyeji. Na ndio maana mwanasiasa, mhubiri yoyote, mfanyabiashara yoyote, sijui mwalimu yoyote ambaye hana Yesu hawezi kukosa mganga wa kienyeji. Lazima uwe na kimoja, hakuna aliye neutral. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe una nani? Muulize wewe una nani? Kama mwanasiasa haingii kanisani, yani baba, ukiona kama una mwanasiasa na ni Mkristo kabisa unamjua, hajagi kusali, huyo ana mganga wa kienyeji. Lazima uwe na Mungu unayemkimbilia. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akupe neema wewe ya kumkimbilia yeye kwa jina la Yesu. Then tukaona hiyo damu ya miiba iliyomtoka pale kichwani inavunja laana ya kula kwa michongoma na laana ya matatizo. Leo tunaendelea tena na portion nyingine, damu aina ya nne. Damu ya nne aliyoimwaga Yesu ni alipopigiliwa misumari, damu ya mikononi. Kwa hiyo unaweza kuandika damu ya mikononi. Damu ya mkononi aliimwaga Bwana Yesu. Ilipomtoka damu ya mkononi, alikuwa anawakomboa watu na dhambi zao watu na matatizo yao. Luka sura ya 23 na ule mstari wa 23. Walipomsulubisha hapa, wakapigilia misumari mkononi mwake na damu ikamtoka. Luka sura ya 23 sole mstari wa 32 mpaka 33. Ninasoma kwa jina la Yesu. Wakapelekwa kwa wawili wengine wahalifu. Tunatafuta bado Luka eh? Nasubiri utafute Luka. Luka Mtakatifu sura ya 23 mstari wa 33, Biblia inasema hivi. Naomba nianzie 32. Wakapelekwa na wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Na walipofika mahala paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu msalabani ametundikwa msalabani. Lakini alipotundikwa msalabani, Biblia inasema wazi, akasulubishwa, mikono yake akawambwa kwenye msalaba, wakapigilia misumari mkononi. Mkononi alikopigiliwa misumari kuna damu ilitoka. Ile damu iliyomwagika kwenye mikono ya Yesu inatupa sisi mandate ya kutenda kila jambo na kushika chochote na kuweka mikono juu ya wagonjwa na wao wapate afya. Amen. Naomba unisikilize vizuri kidogo. Kila damu aliyoimwaga Yesu ilikuwa na kazi kwa waombaji, ilikuwa na kazi kwa Wakristo wanaokuja. Utaona kwa mfano tusome kile kitabu cha Marko sura ya 16. Fungua na mimi kitabu cha Marko sura ya 16. Hii damu ya nne Yesu ameitoa mkononi mwake, imemwagika kutokea mikononi akiwa anaelekea kusulubiwa au akiwa kwenye kusulubiwa. Marko sura ya 16. Marko ni kitabu cha pili kutoka Mathayo. Marko sura ya 16 na mstari wa 15. Ninaomba kama umekaa na mtu ana Biblia alafu wewe usomi, sogea hapo ili uchungulie. Kila mtu asome Biblia, sogea kwa jirani yako uchungulie, usimkataze, chungulia hapo, sogea uchungulie hapo ili tusome Biblia, tuwe na tendency ya kusoma Biblia angalau hata kwenye semina tusomage. Marko sura ya 16 na mstari wa 15, niendelee mpaka 18. Biblia inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Mstari wa 17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha akitawazulu kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa nini tunayo access ya kuweka mikono juu ya wagonjwa? Kwa nini mikono juu ya wagonjwa? Kwa sababu kuna damu kwenye mikono ya Yesu ilimwagika. Ile damu iliyomwagika kwenye mikono ya Yesu wakati anapigiliwa misumari imetupa sisi mandatory, imetupa sisi mamlaka, imetupa sisi uweza wa kuweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kuweka mikono juu ya wagonjwa sio lazima uwe mwinjilisti wa ushirika. Kuombea wagonjwa sio lazima uwe mtumishi. Kuna watu wengi huko hapa, hebu sema mimi nina uwezesho wa kimungu. Wewe uliye hapo unaweza kumpata mgonjwa au mtu akawa na tatizo mahala. Kabla ya kumpigia simu mwinjilisti wako wa kwanza, wewe mwekee mikono umuombee. Mwekee mikono umuombee, usimwekee miguu. Biblia imesema mikono. Na ndio maana kule kwenye njia kule mnakokwenda kule kwa manabii wengine waliojiita wenyewe, anakuwekea mikono upone, anakuwekea miguu mshana kukalia. Alafu anakuambia leta sadaka 500,000, unapeleka kwa sababu amekukalia. Mwinjilisti anayekuwekea mikono na mpuuza. Neno linasema mtaweka mikono kwa wagonjwa nao watapata afya. Amen. Maana yake wewe kama ni mama, mtoto wako akiwa na tatizo, usikimbilie kwanza kumpigia simu mchungaji. Tungekuwa tunaishi Biblia, tusingekuwa tunawasumbua wachungaji, wala kusingekuwa kuna matatizo ushirikani kwamba mimi hawanipendi, mimi hawani nini, kwa sababu ungekuwa unaomba mwenyewe. Unaomba mwenyewe. Mimi iliwahi kunitokea jambo hili, nilishangaa sana. Siku moja nilikuwa na tatizo, nimeamka nikajisikia malaria. Nikaona kabisa mwili wangu hauko sawa. Nikasema sasa mwili wangu hauko sawa. Hapo bado sijakomaa vizuri, lakini nina kamotomoto angalau naijua Mathayo inasemaje. Mimi nikasema hivi, hapa simpigii simu mchungaji wala mwinjilisti. Mimi nikajiwekea mkono mwenye kichwani. Nikasema katika jina la Yesu Kristo, ewe malaria ninakuondoa kwenye mwili wangu. Nilisema kwa kujaribu. Nilivyosema kwa jina la Yesu, amen. Nikainuka eti nimepona. Ninashangaa mpaka leo, kumbe inawezekana. Hizi ni password ndogo ndogo sana Wakristo hatujazijua. Ndio maana ukiumwa kidogo unamtafuta mwinjilisti wa ushirika. Nini? Najisikia leo vibaya. Anza mwenyewe kwanza. Umeamka unajiona siko sawa, unasema tumbo langu lina tatizo, weka mkono kwenye tumbo, unasema katika jina la Yesu imeandikwa. Kumbuka neno imeandikwa, eh? Hebu sema imeandikwa. Unasimama hapo unasema imeandikwa, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Ewe tumbo nyamaza kuanzia sasa. Endelea na shughuli zako. Sasa ukiomba usianze kusikilizia eti kwamba tumbo nyamaza kuanzia sasa, alafu unacho unasikilizia linaendelea bado, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, utachemsha, halitoacha. Wewe weka mkono, omba, amini limepona, inuka, nenda zako, lenyewe litajiongeza. Kwa sababu kila kitu kwenye ulimwengu wa roho kina masikio, kinaweza kikakusikia. Unamkumbuka Bwana Yesu aliwaambia mkiwa na imani hata punje ya haradali mnaweza kuuambia mlima ng'oka, jitose baharini. Maana yake ukiwa na imani mlima inakusikia, milima inakusikia. Amen. Shida yetu ni watu wa komsi komsa, unawaza nimwekee mkono mimi mbele ya watu, asipopona watanielewaje? Ndio maana hatutoboi. Mwambie mwenzako changamka, uwe imara katika neno la Bwana. Kwa hiyo Biblia kwenye kitabu cha Marko inasema wataweka mikono juu ya wagonjwa. Hebu sema wataweka mikono juu ya wagonjwa. Anayeambiwa hivi sio mimi wala sio mchungaji, anayeambiwa hivi ni sisi wote. Amen. Na ndio maana kanisa ni gereji. Kanisa ni gereji la kutibu roho zetu, yaani kiroho chetu, kwa sababu kuna matatizo huwezi kuyasolve hospitali hata iweje. Kuna shida hata kama ukienda hospitali utakwambia hivi, haya ni mambo ya Uswahili, hebu kajaribu Uswahilini. Kwa sababu gani? Hospitali hawana majibu na mambo ya rohoni. Ukiwa na shida ya rohoni unakimbilia gereji ambako ni kanisani. Unakwenda pale kanisani, hata kama hakuna mwinjilisti, hata kama hakuna mshirika, hata kama ukikuta geti limefungwa, wewe kaa pale nje, unasema katika jina la Yesu nimeikimbilia madhabahu yako Bwana ili uniponye na msiba wangu, na Mungu atakugusa pale pale sawa sawa na imani yako. Amen. Shida yetu sisi tunafunga makanisa, tunazidiwa hata vituo vya polisi. Kituo cha polisi hakifungwi, huwezi kuona kimefungwa. Chunguza makanisa leo. Na kufuli, tena kufuli ambalo hauwezi kutumia funguo yoyote isipokuwa ule. Yaani tunahisi tunamkomesha mwizi, kumbe tunajikomesha wenyewe.
Tunashindwa kuweka kwa utaratibu, angalau kila siku kunakuwa na mtu wa zamu anatulia pale, tunatengeneza takajina tu, Mlawi wa zamu. Tunakosa kweli wote, tunakwenda kazini wote muda huo. Kuna wengine ambao wako nyumbani, pengine yuko kapumzika, anakuja hapa, kanisa linakuwa wazi, anatulia hapa, ili mtu akipata tashwishi anakimbilia kanisani. Unamkuta mtu anakimbilia kanisa, anakutana na kufuli ndee, hana msaada. Kituo cha polisi kiko wazi, akifunguagi kile, ila makanisa yanafungwa. Mungu atusaidie sana. Tunakwenda kwenye dimension ambazo kuzimu imetibuka sana, inatamani kuwameza watu wazima wazima, lakini mbingu na yenyewe iko active, haikubali. Haleluya, watu wa Mungu. Unaona leo duniani kuna uovu ambao umeinuka mkubwa sana. Mwambie jirani yako una taarifa. Duniani leo kuna uovu ulioinuka mkubwa sana, na kuzimu wako very serious kuupitisha, alafu hawaupitishi kwa wakubwa, wanalenga wadogo, ili kwamba mwanamke ajione yeye ni mwanaume, alafu mwanaume alazimishwe kuwa mwanamke. Kuna uovu unapenya haraka sana. Tusipokaa kama kanisa mguu sawa, watatuwai mapema, alafu tutafeli, tutashindwa namna ya kufanya. Lazima kama kanisa tujiposition, tuone okay, dunia inakwenda hivi, upepo uko hivi, tunafanyeje? Anzisheni vikundi mbalimbali, tengenezeni fellowship za watoto. Hawa watoto wa Sunday hawakutani tu Jumapili, waleteni siku zingine mwafundishe. Wanashiba neno. Na sio kwenye mazoezi yao ni kuwalisha nyimbo tu watoto, hatutotoboa. Mnakuta Jumamosi watoto wenyewe asubuhi ile ni nyimbo tu step. Wakitoka pale mwalimu anawaombea nendeni kwenu. Yaani tunawalisha watoto nyimbo kuliko neno la Mungu. Tulivyo leo ni matokeo ya miaka ya nyuma. Wengi wetu hapa wote hatusomi Biblia hapa, hatusomi. Yaani hatuisomi. Hata kama unajiona unasoma bado hujasoma. Ndio maana ukianza kuisoma binafsi usingizi unakuja, kwa sababu wale mapepo wapo wanaokusimamia usisome. Lakini sio kosa lako, ni tangu zamani tulivyolelewa. Sunday school na mambo ya vijana, utakuta sikukuu ya vijana, sijui mikutano ya vijana, ni michezo tu, tunashindana kunywa soda, kukimbiza kuku. Unaona ni michezo fulani ambayo ukiwaza tunashindana kunywa soda mpaka leo. Mwambie mwenzako uko tayari na mabadiliko? Ukichunguza maisha zamani wakati tuko Sunday school sisi, acha wewe wa leo. Wakati sisi watu wazima wa Sunday school ya zamani, enzi zile makanisa yalikuwa hayana viti hivi vya kuegemea, ilikuwa ni mabenchi. Maana yake ukiegemea umemwangukia mwenzako. Kwa hiyo kulikuwa hakuna anayelala. Viti hivi leo ndio maana mtu ametulia ibadani, anajinyoosha kidogo, anakaa hivi, analala. Unalala kwa sababu una cha kuegemea. Zamani kulikuwa hakuna. Ukiegemea tu bibi anakubonyeza na peni, wewe unaniangukia. Na unajua wabibi walivyo, anakubonyeza sana unaniangukia. Lakini leo hii tumerelax. Lakini tunakoenda tulivyo leo ni matokeo ya tulivyotengenezwa jana. Tunakubalije watoto wetu kesho kutwa wawe kama sisi wa jana? Ni lazima tuwapike watoto kitofauti. Tusikutane kwenye siku ya watoto Jumamosi na kuwalisha nyimbo sana, hapana. Tuwe na wakati wa neno sana. Watoto hawa wawe wanaweza kusimama hapa na kuisoma Isaya sura ya 6 yote. Tusilizike na vimstari vya moyo. Mstari wa moyo, Mathayo 18, ombeni nanyi mtapewa. Unapiga makofi pale mazito mara tatu, chwa chwa chwa, katoto kanaondoka. Sisi tunamlisha kamstari kamoja. Akitoka nje anaimeza bongo flavor ya Diamond yote. Chunguza watoto, anaweza kaimba nyimbo ya Harmonize yote. Wanajua kabisa mpaka kucheza, wanajua kabisa. Kanisani hapa kamstari kamoyo ni haka. Akikashika nenda nyumbani. Asubuhi hapo anakuja amependeza na sadaka yake shilingi 50. Mstari wa moyo. Hiyo tunasema afadhali watoto wanakuwa hawajakuwa bado. Kama kuna kiongozi wa idara hiyo hawajakuwa bado. Tunahitaji watoto wabadilike. Kwa sababu sisi ni watoto wa juzi. Sisi ni watoto wa juzi, huwezi kutudanganya kwa sababu tunajijua. Kuomba hatuwezi, kusoma neno ndo kabisa, kuhubiri ndio usiseme. Kwa hiyo tupo tu, mwanakondoo ameshinda tumfuate. Tukivaa vitenge vya mwanakondoo ndio tumemaliza na matisheti ya sale. Lakini bado hatujakuwa kiroho, hatujaimarika. Hatujaimarika katika Bwana, hatulijui neno, ndio maana tunadanganywa hovyo. Na ndio maana hata baadhi ya Wakristo ndani ya makanisa yetu wanahama, wanakimbilia kwingine. Kwa nini? Tumelala, tumelizika tu na mambo ya minada, tumelizika na michango, tumelizika na makusanyo ya hela na safari za kwenda Itaka.
Wakina mama tunasafiri, tunaenda Itaka kufanya nini? Kufanya nini? Kwa sababu hausafiri kama fashion, unasafiri ili kujifunza, kuongeza maarifa. Safari nyingi za kwetu ni za kufarijiana, sio za faida. Itaka akija hapa mtamtembeza bunge, akalione bunge lilivyo, anaosha macho, anabadilika. Wewe ukienda Itaka unakwenda Kyela, Kyela kule kwenye mbuga za ili ukaone kiteputepu. Tunatakiwa tukae strategically, tujipange kimkakati. Unamkuta mama na form kabisa anachangisha 60,000 za kwenda Itaka. Itaka. Wao waje huku angalau kuna mixer na drum watajifunza. Waseme jamani wenzetu kumbe wanaimbaga na vyombo. Hivi vyombo ni vinini hivi? Mnawaambia hiki ni hiki, hiki ni hiki. Ukienda kule kanunueni. Lakini tunasafiri kwa kufarijiana kwa sababu gani? Tukikutana ni mwendo wa viruga. Ena na kukumbatiana na kupeana makanga ni faraja isiyo na matunda. Hayo ndio maisha tumeyaishi tangu zamani. Kanisa tumekwenda na sisi tumelisi, tunataka tuwalisishe watoto. Mimi mtoto wangu nakataa kuyalisi hayo mambo, hatoyalisi kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Amen. Mwambie mwenzako leo, mbona kama tunatoka nje ya somo? Hebu turudi kwenye mambo ya damu. Tumeona damu ya ngapi hiyo jamani? Kwamba Yesu amemtoka mikononi mwake na amewapa watu mamlaka ya kushika chochote. Sasa damu ya tano iliyomtoka Yesu wakati anapigiliwa misumari miguuni pake. Wakati anapigiliwa misumari miguuni pake, damu hii ilimtoka ikiwa na makusudi. Utaona wazi kile kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari wa 19. Luka sura ya 10 mstari wa 19, uone kwa damu ile imetupa faida gani. Luka mtakatifu sura ya 10 na mstari wa 19, Biblia inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo anavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Narudia tena, tazama nimewapa amri. Hebu sema, tazama nimepewa amri. Biblia ukitaka kuielewa ndugu yangu, if you want to really understanding the Bible, Biblia imejaa replacement. Naposema replacement kwa Kiswahili ni nini jamani? Wasomi mnisaidie. Mbadilisho, mbadilishano, mbadala. Biblia imejaa mbadala. Ukiona mahala ambapo anaambiwa Yakobo, wewe mtoe Yakobo alafu kaa wewe, utaona Biblia inasema na wewe. Ukiona mahala wanaambiwa wana wa Israeli, wewe watoe wale alafu kaa wewe pale, ona kama lile neno ni lako. Yaani fanya mbadala, mtoe yule alafu kaa wewe. Utaona neno lile linakuhusu wewe moja kwa moja. Kwa mfano, angalia kitabu cha Mathayo sura ya 10. Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 10 pamoja na mimi. Mathayo sura ya 10. Utanisamehe kwa sababu mimi utafungua Biblia sana. Mathayo sura ya 10. Sasa maneno haya usione kama wanaambiwa wakina Petro. Maneno haya yaone kama unaambiwa wewe. Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza. Mathayo 10:1, Biblia inasema hivi: akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Akawaita wanafunzi wake 12. Ukitaka kuona neno hili linakuhusu wewe, watoe hawa wanafunzi, alafu pale kwenye wanafunzi jiweke wewe, uone kama Yesu amekuita wewe, alafu anakupa wewe amri. Nanisikia jamani? Sema amen. Kwa hiyo watoe wanafunzi wale, jiweke wewe. Ndio maana kuna watu wameshindwa kuielewa Biblia kwa sababu wanafikiri Biblia ni kitabu cha kihistoria. Wanapoisoma Biblia ni kana kwamba wanaona jamani, wanaambiwa wana wa Israeli. Hautofanikiwa, hautaona nguvu ya Biblia. Hapa alikuwa anaponywa Yakobo, hapa alikuwa anaponywa Bartimayo, mimi hata hainihusu, hautotoboa. Wewe mtoe Bartimayo, jiweke wewe pale. Utaona Biblia ina treat na wewe, inacheza na wewe, inakusaidia wewe binafsi. Utaona pia mstari wa 8. Sasa hapo tumeshakubaliana, tumewatoa wanafunzi, tumekaa sisi. Sema amen. Kwa hiyo maneno haya Yesu anatuambia sisi. Hebu sema ananiambia mimi. Sema tena, ananiambia mimi. Twende mstari wa 8. Mathayo 10 mstari wa 8.
Biblia inasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni. Maneno haya anaambiwa nani jamani? Anaambiwa nani? Unaambiwaje? Cha kwanza, pozeni, fufueni, takaseni, toeni. We unaweza kutoa pepo au hautakiwi kutoa pepo? Unatakiwa kutoa pepo. Kwa nini maneno haya unaambiwa wewe? Wangapi mmenielewa kidogo jamani? Vizuri sana. Kwa hiyo ukiisoma Biblia kwa namna hiyo, utaona Biblia inaonyesha kabisa uhalisia wako na inakutambulisha wewe ni nani. Na siri ya mhubiri mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kutoa mapepo na kuponya wagonjwa, ni aliyeichukua Biblia alafu akaona maneno yale ametumwa yeye. Na ndio maana ukiwachunguza wahubiri wengi, niwape siri ila msiwaambie, sema amen. Ukichunguza wahubiri wengi wanaongeaga kwa mamlaka. Kuna namna anavyoongea kana kwamba ana uhakika ni chenyewe, lakini sio kwamba ana uhakika, amebezi kwenye neno. Anaweza kuja hapa kwambia leo Mungu atatenda. Kuna mtu leo Mungu anamtafuta, sio kwamba eti ameona kwenye maono. Nanisikia eh? Anaweza kaanza ana kelele, can I prophesy, anazunguka. Kuna jambo naliona rohoni, sio kwamba kaona, ila anaamini kuna kitu kitatokea. Nanisikia jamani? Na hapa password. Sasa wewe ukiwa Mkristo uliyekaa tu mwanakondoo ameshinda tumfuate, ukimsikia hivyo unasema aisee, leo huyu kweli nabii. Unaona unaleta kuku, bata na mfuko wa change change sadaka kwa nabii. Kumbe ni acrobatic za kawaida ambazo hata wewe una mamlaka hiyo. Hebu sema ninayo mamlaka. Ninayo mamlaka. Sababu hiyo ukilichukua neno kama lilivyo kalimeza ukasema hili ni langu nimepewa mimi. Yaani hata kama umesahau, wewe shika Biblia yako soma pale, sema leo Biblia inaniambiaje leo? Leo Mungu ananiambia hivi. Akawaita wale wanafunzi, oh leo Mungu ameniita, okay, amenipa mamlaka. Unaondoka zako, unaifanya ni wewe. Ukifanya hivyo Biblia inakuwa sehemu yako. Mimi wakati Mungu ananifundisha haya practically, kwanza nilikuwa mhubiri wa kawaida. Nilikuwa ni motivational preacher. Unajua kuna wahubiri ambao ni motivational speakers. Hakuna impact yoyote kwenye mahubiri. Unamwona mtu tangu anaanza mpaka anamaliza, hakuna hata ule uwepo wa kimungu mpaka watu kusema ese, hapa kweli leo Mungu ametugusa mtumishi. Yaani hakuna mtu, yuko tu. Mungu alipenda. Ibrahimu alikuwa mzee sana, alikuwa tajiri sana. Sasa alikuwa tajiri, utajiri wake unanisaidiaje mimi nina vichomi? Mnanielewa jamani? Ndio maana Biblia hautakiwi kuifundisha kwa kuitafasiri. Biblia unatakiwa kuifundisha kuileta kwenye maisha ya mwanadamu. Ndio Yesu alifanya vile sana. Ndio maana huduma ya Yesu ilikuwa na watu wengi. Kwa sababu gani? Alifanikiwa kulibeba neno alafu akawa anatatua matatizo ya watu. Kwa mfano, wewe usiku kila ukilala huwa unaota unalishwa shule za msingi, unaota ndoto za unaingia kwenye choo kichafu, unaota ndoto fulani hivi nyingi nyingi mbovu mbovu. Kama una akili unatakiwa uamke, alafu unaifuata Biblia kuiuliza. Wewe Biblia, mimi nakuamini wewe, kwa sababu ndio kitabu cha maelekezo yako. Shida zako, utatuzi, password ziko kwenye Biblia. Unatakiwa kujiuliza, mimi nina shida ya ndoa, mimi na mume wangu hatuna furaha, Biblia inasemaje juu ya shida yangu? Inatatuaje tatizo langu? Ukifika hiyo point utaielewa Biblia na utajua uthamani wake. Lakini tumekaa kutiana moyo. Watu wanaingia na vichomi makanisani. Mtu anaingia na msiba wake, ana tatizo na anaondoka. Kanisa ni gereji. Kama unakuja hapo una vichomi, una tabu ya ndoa, una shida ya kulogwa, una matatizo yako, ukifika hapa, yani lazima uyaache hapa, alafu uondoke ukiwa mzima. Ukiona kanisa watu wanakuja na matatizo na wanaondoka nayo, hapo pamekufa. Pamekufa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna uwepo wa Mungu. Hapo kuna kitu kinaitwa ikabodi. Utukufu wa Mungu umeondoka. Na ndio makanisa mengi ya leo watu wanaingia tu haleluya, tumpambe maua, akimaliza kuimba anaondoka. Akifika nyumbani tena mawazo, anaanza kukumbuka sadaka zake alizozitoa kwa sababu shida haijaisha. Lakini kama tukikaa kimkakati, maana yake kila mtu anayekuja na tatizo anayaacha kanisani. Mungu akusaidie kwenye ushirika huu wa kisasa. Moto wa Mungu ukae hapa. Kila mwenye tatizo aliache madhabahuni hapa, aondoke akiwa mzima kwa jina la Yesu. Ndio maana maandiko yanasema na ule moto wa madhabahu usizimike. Amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, matatizo yangu yote nitakapokuja kanisani nitakuwa nayaacha.
Baba, tunapoteza Wakristo wengi kwa sababu ya madhabahu nyingi zimelala. Kuna wengine wajanja sana wanaimarisha madhabahu zao. Wewe unaenda tu ibada ya siku ya kwanza, kwa bahati mbaya unaona kuna watu wenye mapepo sita wanalipuka mapepo. Natoka, natoka, toka kwa jina la Yesu. Natoka, natoka. Alafu akitoka pale anauliza unajisikiaje? Niko najisikia kichomi, saizi najisikia vizuri. Kama wewe ukiusikia huo ushuhuda, kesho utarudi. Kwa sababu na utakuta una shida. Unamkuta mtu ana shida hivi. Yeye kila akilala anaingiliwa kimwili. Ana ndoa kwenye ulimwengu wa roho, ameshaolewa tayari, ana jini mahaba. Alafu amekuja kanisani kwa bahati mbaya akaona mwenzake anaombewa jini mahaba anaondoka. Na yeye ana hiyo shida, na kuhakikisha huyo mtu hatotoka hapo, atarudi kesho. Akitegemea kwamba hapa ndio kuna solution yangu. Lakini makanisani leo tumekaa ni motivational preachers. Mimi nakataa kwa jina la Yesu. Mimi nakataa kwa jina la Yesu. Mambo ya kuhubiri kuwatia watu moyo, faraja isiyo na matunda. Unajua kuna faraja isiyo na matunda. Unafarijiwa lakini shida iko pale pale. Nikutolee mfano, wewe ukiwa unaumwa njaa, saa 7:30 njaa inakuuma sana. Alafu mimi nikaja nakwambia Mwaigomole, relax, njaa huwa inauma sana, vumilia, Mungu ni mwema. Alafu nikaondoka. Kukufariji kwangu sijakuondolea njaa. Maana yake utakaa na hiyo njaa, itafika point utachoka, utaenda kuiba. Ndivyo walivyo wanadamu. Mwanadamu akikaa humu kisasa, ana shida yake kwa siri hajawahi kuisema. Alafu haijawahi kutatuliwa kwa siri, atazunguka mlango wa nyuma kuitafuta kwa viinjilisti fulani. Kule akishatafuta, akishatatuliwa kule ndo mumsahau. Huko atakuwa anarudi kwa sababu anajua akifa atakosa wa kumzika. Na ndio maana tuna makanisani watu wamekaa ili wakifa, wakipata shida, wakifiwa wapate lambilambi. Kama uko hapa kaa vizuri, kwa sababu hatutegemei tena eti ukae ili ukifa tukuzike. Hatuna huo muda. Gari limeshawaka, uamsho umeinuka tayari. Watu wenye shida zao wataponywa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Lakini kama kisasa hapa mkiuchochea moto, mwinjilisti wa ushirika, ukilala wewe ushirika umelala. Ndio maana mimi huwa na challenge watu baba. Nauliza kama wewe ni mwinjilisti, tupe mipango. Kwa sababu mwinjilisti ndio jicho la kuzaa watu kanisani. Tunategemea uwe na akili kuliko sisi ya kuleta watu. Uinjilisti sio makelele. Kuna watu wamedefine uinjilisti kama kupiga makelele. Wanamuona kila aliye mkali anayekaripia ndio mwinjilisti. Sio, hiyo sio kweli. Kila anayejua kutukana sana ndio mwinjilisti huyu, huyu mwinjilisti. Ukimpata kama dada hapa akipewa mic akianza kuomba, Baba katika jina la Yesu, yeah, nasema huyu ni mwinjilisti huyu, mwinjilisti huyu. Kwa hiyo tuna define uinjilisti in the name of makelele, kitu ambacho sio kweli. Unaweza kuwa mpole, unaweza kuwa mpole lakini ni mwinjilisti mzuri sana. Uinjilisti ni nini? Uinjilisti ni uweza, ni akili, ni maarifa ya kuwaleta watu kwa Yesu. Amen. Shangilie Bwana kwanza. Ndio maana mimi siku moja nilikasirika sana. Siku moja kuna mtu mmoja niliwahi kuhubiri mahala fulani, nilikuwa Morogoro, nakumbuka niliwahi kuhubiri mahala fulani Morogoro pale Kola. Nilipohubiri pale injili ilipamba moto sana. Nikashangaa mtu mmoja akasema kwamba aisee, wewe mwinjilisti, wewe ni mwinjilisti hatari sana. Ndani yangu nikajisikia kukasirika mno. Lakini kaja kugundua kwa nini ananiita mwinjilisti, kwa sababu ameona nimekemea sana. Kukemea sio uinjilisti, mpaka mchungaji anakemea, mpaka mwalimu anakemea. Lakini tumezoeshwa tu mtu yoyote, hata kama Mungu amekuita wewe kuwa mtume ukafungua makanisa, sisi tuje tuweke mchungaji kutoka jimboni. Yaani ukishakuwa tu hapo, kabla kuwa mtume tunakuita wewe mwinjilisti. Tunakubatiza mwinji. Tena siku hizi hawaiti mwinjilisti, mwinji. Mwinji. Unaitwa mwinji. Manake wengi wakiwa nani? Wanaitwa wenji. Mambo magumu sana haya. Muite tu mwinjilisti, kwani ni shilingi ngapi? Unamwita mwinjilisti, habari yako. Mambo ya mwinji, mwinji, mwinji maana yake nini? Akikwambia mwinji, mwambie shindwa. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo haya mambo yote, amekufa Yesu msalabani, misumari, damu ikatoka. Kwa damu ile tuwe na uwezo kuweka mikono juu ya wagonjwa. Hebu sema kuweka mikono juu ya wagonjwa. Lakini pia damu ya miguuni ametupa mamlaka kukanyaga kila kitu, kila kitu kukanyaga. Unajua kwa nini damu ya Yesu ni damu ya reference, ni damu inayotusaidia kwenye ukombozi? Nikwambie kidogo siri ambayo iko nyuma ya damu ya Yesu. Yesu hakuzaliwa na nguvu za mwanadamu. Yesu hakuwahi kutenda dhambi. Yesu hakuwahi kukosea. Kwa nini Yesu hakuwahi kukosea? Ndio maana kuna watu wana justify kwamba Yesu kama alikuwa mwanadamu basi aliwahi kukosea, aliwahi kutenda dhambi, aliwahi kuzunguka zunguka kidogo angalau, aliwahi kusema uongo. Si kweli.
Yesu hakuweza kufanya yale yote kama tunayoyafanya sisi, kwa sababu mwenzetu hakuzaliwa na nguvu za mwanadamu wa kawaida. Amezaliwa na uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo zile karakteristiki za baba yake, baba yake atakiwa kuwa Yusufu. Tulitegemea Yesu awe na tabia kama za Yusufu, lakini kwa sababu Yusufu hakushiriki chochote, kwa hiyo Yesu amezaliwa tu, yani amezaliwa ni kama anaelea, hana mtu. Ukipima DNA ya Yesu unaweza mbona iko tofauti na Yusufu, itakuwa sawa na mama yake. Na ndio maana Yesu jina lingine anaitwa uzao wa mwanamke. Mshangilieni uzao wa mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu tangu zamani kwenye Biblia mtoto au mtu alikuwa anazaliwa na mwanaume. Unaona, Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa sijui Esau na nani. Hayo mambo yanakwenda, mwanaume anazaa, mwanamke hahesabiki. Ndio maana alipokuja Yesu hakuzaliwa na mwanaume, isipokuwa anaitwa uzao wa mwanamke. Amezaliwa na mwanamke, hakuna nguvu za kiume zilizoshiriki. Sababu hiyo Yesu hana tabia zozote alizozilisi kwa baba yake isipokuwa kutokea mbinguni. Ndio maana Yesu hakuweza kutenda dhambi, hakuweza kuishi na uovu kama sisi. Ndio maana wewe ukitenda dhambi, Yesu anakutazama katika jicho la utakatifu kwamba kesho utaacha. Ukikosea leo, sio kwamba Yesu atashuka pale eti nimekuja kukuhukumu. Hapana, anakupa nafasi ya pili, nafasi ya toba. Kwa sababu aliwahi kuvaa mwili, anajua kabisa ukivaa mwili kuna njaa, ukivaa mwili kuna kukasirika, ukivaa mwili kuna kuchoka. Kwa hiyo Yesu anakupa ample time ya kutubu. Na ndio maana ukikosea popote, usisubiri mpaka Jumapili. Pale pale mwambie Mungu, naomba rehema zako, nisamehe kwa jina la Yesu. Hata kama uko chooni, mambo mengine yasimame kwanza, unaomba toba. Mimi iliwahi kunitokea siku moja, niko kwenye bodaboda. Nimepakiwa na bodaboda na kwenda nyumbani, yule ni usiku kama saa 5 hivi. Na kwenda nyumbani, nimetoka kuhubiri mahala fulani. Moyoni mwangu nikajiona mbona kama sina amani. Nimekosea wapi? Kuna mahala nilikosea. Nikamwambia bodaboda simama, simama, simama. Aliposimama nikashuka. Nikaenda pembeni nikaanza kuomba msamaha. Piga magoti. Bodaboda ananishangaa. Anasema nimepakia nani huyu? Piga magoti gizani. Nikamwambia Baba, ninaomba unisamehe popote nilipokukosea. Mimi ni mwanadamu, nisafishe kwa damu yako. Amen. Nikamwambia bodaboda, twende. Bodaboda akanitazama, akasema niliyembeba nilikuwa simjui. Ananipeleka, yuko kimya, hajapiga tena stori za mambo yake. Yuko kimya. Kwa nini? Hautakiwi kusubiri mpaka Jumapili, utapoteza. Kwa sababu haujui majira na muda wako wa kujiliwa kwako. Amen. Inawezekana kuna kosa umelikosa hapa, ukifika pale wanakusubiri. Niwaambieni wazi, kuzimu inakutamani wewe kuliko unavyowaza. Yaani inakutamani kwa sababu kila uliye hapa una antena ya kimungu iko ndani yako. Kila uliye hapa una kitu ambacho Mungu amekupa hapa duniani kukifanya, hakuna mwingine yoyote anaweza kukifanya isipokuwa ni wewe. Kila mtu ana kitu, hakuna aliyekuja hapa kuzulula, hakuna. Unaona hizi taa, unaziona hizi taa eh? Wewe umekuja umekaa hapa, si ndio? Kuna mtu kaziwasha hizi taa. Hii mic naisema, mimi nimekuja nimepewa tunaisemea, lakini kuna mtu kashika, kaiwasha, kaweka betri, kaweka vitu fulani. Kila mtu, lakini utamuona yule wala hujui ni nani. Wewe umekaa hapo, hata ukijiona kwamba ushirikani, wewe hauimbi, hauombi, hauna chochote. Wewe na wewe Mungu amekupa position yako. Yaani kukaa tu kanisani unalijaza kanisa, unaleta utukufu wa Mungu, ndio kazi yako. Sio mshangilie Bwana. Hakuna aliyekosa kazi. Kwa hiyo usiwaambie wenzako eti wewe umekaa kaa tu hapo kanisani, kila mtu ana kazi yake. Akikwambia hivyo mwambie na mimi Mungu ameniweka kwa ajili ya kulijaza kanisa, kuleta utukufu wa Mungu. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya wajaza kanisa. Muulize mwenzako, wewe ni mjaza kanisa au mtenda kazi? Kuna watu utawekwa hapo maalum sana ili semina iwe na watu wengi. Uimbi, hauombi, hauna hata Biblia. Tukisema soma Mathayo hata usome, tulia tu. Unanishangaa kama mimi picha. We nawe sikudharau, Mungu kakuweka kwa purpose. Unalijaza kanisa. Ulijaze kanisa, haleluya. Shangilie Bwana kwa ajili ya wajaza kanisa. Kwa hiyo ndugu zangu, unaona hayo maeneo ambayo Bwana Yesu alimwaga damu. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Chunguza vizuri maandiko sasa. Unaona tumefika damu ya ngapi jamani? Damu ya tano, damu ya miguu, si ndio eh? Na tukaona kabisa kwamba Yesu ametupa mamlaka ya kukanyaga vyote kwa sababu ya damu ya miguu. Kwenye miguu ya Yesu ilipotoka damu, maana yake kila mtu atakayemfuata Yesu, miguu yake ina enablement ya kukanyaga vyovyote na havitokudhuru. Mara nyingi sana kuna mitego inategwa rohoni ili kunase wewe, unapita bila wewe kujua.
Lakini wao wanasema jamani, amepenyaje huyu? Tulimtega hapa, tulitega hapa, tungemnasa kazi yake, kapenyaje huyu? Tulimtega hapa, tuinase ndoa yake, kapenyaje huyu? Lakini ile damu iliyomwagika miguuni inanena mema. Na damu ya Yesu inanena mema, maana yake ni hivi, imemwagwa miaka 2000 iliyopita na lakini inanena mema, maana yake kila jema linakutamkia wewe, wabarikiwe, wabarikiwe, wabarikiwe. Unajuaje? Unaona kitabu cha Mwanzo kwa habari ya Kaini na Habili. Habili akamuua Kaini, akamuua ndugu yake Habili. Alafu Mungu akamuuliza Kaini, yuko wapi ndugu yako Habili? Kwa maana naisikia sauti ya damu yake inanililia kutoka ardhini. Damu inaweza ikalia. Kwa nini damu inalia? Kwa sababu damu ni uhai, damu ina uhai. Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 10, Mungu anawaambia wana wa Israeli, mtu yoyote atakayekula nyama pamoja na damu nitamkazia uso wangu, nitamkatilia mbali, kwa sababu uhai wa mnyama uko katika hiyo damu. Amen. Unaposema damu ya Yesu kwa damu, kimsingi unauita uhai wa Yesu mzima mzima. Ndio maana damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu ni Yesu mwenyewe, kwa sababu damu ni uhai. Uhai wako wewe uko kwenye damu yako. Haleluya, watu wa Mungu. Na ndio maana sasa unaweza kuona hapo kila unapokanyaga, kwa sababu ya ile damu iliyomwagika miguuni pake, inakupa wewe mamlaka na mandate ya kukanyaga chochote na unavuka katika jina la Yesu. Hebu sema, chochote nitakachokanyaga hakitanizulu kwa jina la Yesu. Uchawi wowote nitakaokanyaga hautanizuru kwa jina la Yesu. Sehemu nyingine ambayo Yesu alitoa damu, ambayo kwa damu yake ina maana kubwa sana kwetu. Sehemu nyingine alipotoa damu ambayo damu yake ina maana kubwa sana kwetu, alipochomwa mkuki ubavuni. Kwa hiyo damu ya ubavuni, damu ya ubavuni, damu ya ubavuni ina maana kubwa sana kwetu. Nataka tuzimalize hizi damu, niweke kama msingi hapa, alafu kuanzia Jumatano tuanze kuachilia misumari. Damu ya ubavuni ina maana fulani kwetu. Kitabu cha Luka sura ya 10. Luka tuko kwenye damu ya ubavuni. Sorry, Yohana ni 19 jamani. Naomba Yohana 19. Tuanze na andiko la Yohana sura ya 19 na mstari wa 32. Biblia inasema hivi, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 19 na mstari wa 32, the Bible says, basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Mstari wa 36. Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Yesu ametundikwa msalabani. Kulikuwa kuna mwizi kushoto, kuna mwizi kulia. Wamemweka msalabani Bwana Yesu. Kwenye msalaba wake, huyu mwizi wa huku wakamvunja miguu, wakamvunja miguu. Walipokuja kwa Yesu, wakaona tayari ameshakufa. Kwa hiyo hawakuvunja miguu, wakaona hamna haja, ameshakufa, achana naye, tulichotaka tumekipata. Lakini askari mmoja akachukua mkuki akamchoma bavuni. Unaweza ukaanza waza kidogo, ameshakufa tayari. Kwa nini yule askari aliwashwa mpaka amchome mkuki? Yaani Mungu alikuwa anasababisha matukio ili mradi tu damu itoke. Ni ngumu sana, kama kuna daktari hapo atanielewa na atakubaliana na mimi. Mtu anapokufa damu huwa inaganda. Ni ngumu sana mtu anapokufa alafu damu inatoka tena, kwa sababu ili damu itoke lazima moyo uwe unapampu damu. Na ndio maana ukijikata damu inatoka, unahangaika kuifunika. Kwa nini inatoka? Kwa sababu moyo wenyewe haujui hicho. Moyo wenyewe unapampu damu, unapush damu kwenye mishipa, damu ndio inatoka pale penye uwazi. Sasa imekuwaje Yesu amekufa? Maana yake moyo haupampu damu. Imekuwaje damu ikatoka? Maana yake ni damu imetoka makusudi akiwa amekufa ili kuivunja nguvu ya mauti. Ndiyo maana unapompokea Yesu siku ya kufa ukiwa unaenda mbinguni, Miaka yako ikitimia. Utanikumbuka maneno haya ukiwa unakufa kwenye nyakati zako, kwa sababu kila mtu atakufa. Sawa eh? Mbona mna huzuni? Utanikumbuka kwa sababu unapo undergo kitu kinaitwa kifo. Kifo ni utengano kati ya roho yako wewe na mwili wako. Kama uliwahi kulimenya chungwa na mikono utanielewa. Mauti inapompata mtu anapotengana na mwili wake ni mfano kulimenya chungwa na mikono. Chungwa lingekuwa linaongea pale lingelia. Unalilazimisha kulimenya, unaliachanisha. Ndio maana mwili na roho vikiachana kunakuwa na uchungu sana unaitwa agony, uchungu wa mauti. Unayemkiri Yesu ambaye Yesu yuko ndani yako, utakapokuwa unakufa na kwenda kwa Baba, ule uchungu hautouona, hautouhisi kwa sababu Yesu ameshauchukua tayari msalabani. Ndio maana watu wengi wa Mungu wanakufa kama wamelala. Mnasema jamani, tulikuwa tunaongea naye saa hizi hapa, kumbe hayupo. Kwa nini? Hakuna ile tashwishwi. Lakini mtu ambaye hospitalini hana Yesu, anapoachana na mwili wake kunakuwa na maumivu. Ndio maana watu wanaokata roho wanafanya fujo, rusha miguu. Nasema jamani nini? Mkalieni, mnamkalia, kumbe ndo mnamsindikiza. Kwa nini? Hana Yesu, ule uchungu anaufili. Wewe ambaye una Yesu, alafu kuwa na Yesu, niwaambie sasa, kuwa na Yesu eti sio kwamba mpaka uhubiri injili mapepo ya watoke watu ndio sema ese huyu jamaa na Yesu. Hata wewe unaye. Hivi unajua Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10. Kwa kinywa, kwa moyo mtu anaamini na kupata haki. Hebu sema kwa moyo ninaamini napata haki. Kwa kinywa nakiri napata wokovu. Nani hapa anamwamini Yesu? Mimi wa kwanza. Nani anamwamini Yesu? We ni mwenye haki tayari. Hapo tu we ni mwenye haki wa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema wenye haki wangu, yani wewe. Kwa kumwamini tu una haki. Cha pili, nani unaweza kumkiri Yesu kwamba ni Bwana? Hebu sema Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu. Tayari una wokovu. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri na kupata wokovu. Ndio maana wokovu unapatikana kwa kinywa, unafanya ukiri. Yale maneno yasema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nisamehe Baba, usiyazalau, ndio ukiri wenyewe. Ndio maana siku unapompokea Yesu, mtumishi anakuambia nakuja mbele zako Yesu, nasema nakuja mbele zako Yesu, nisamehe dhambi zangu, nisamehe. Ule ndio ukiri wenyewe pale, ndio unahamishwa kwa namna ya kiroho, umeokoka tayari. Unapookolewa tu, cha kwanza kwenye ulimwengu wa roho unagongwa alama, unawekwa chapa kwamba huyu ni wa Bwana Yesu, hatakiwi kuguswa. Ile chapa unapowekwa tayari wewe umeshamilikishwa na Yesu. Yale mambo ya kuiba sukari, yale mambo ya kuiba kijiko, kuiba vikombe na kuibaiba hela, kudokoa, kimsingi ni mwizi, yani ni aliyeokoka mwizi. Sio kama nimeeleweka. Yani kama wewe umeokolewa alafu unasengenya sengenya watu, unatukana tukana watu, bado ni mjanja mjanja kwenye mambo fulani fulani ya uongo, kimsingi uongo unaofanya haukuvui lile vazi kwamba wewe hujampokea Yesu. Kwa sababu ushampokea Yesu kwa kusema. Isipokuwa sasa ni aliyempokea Yesu muongo. Naeleweka kidogo? Najaribu kutafuta lugha nzuri baba. Kama wewe ni mkopaji na haulipi. Ni mkopaji haulipi lakini umeokoka. Kimsingi unaitwa tapeli aliyeokoka. Umeokoka lakini ni tapeli. Unaweza kuwa mwanafunzi lakini mwizi. Unaweza kuwa mfanyakazi lakini muongo. Kwa nini ushindwe kuwa mlokole alafu mwizi? Ndio maana kuna wengi wanaiba sadaka, wameokoka lakini kwenye kuhesabu sadaka 15,000 anaweka pembeni, akarudisha kwenye vikoba. Na ndio maana sasa unapookolewa Mungu anajua una undergo ukuaji wa kiroho. Kuna mambo unatakiwa kusaidiwa, unakuwa kiroho ili ile kiu ya dhambi ikutoke. Ukiona umeokoka alafu umeteleza, bahati mbaya umetenda dhambi, alafu mwinjilisti wako akakukaribia, wewe wokovu utakushinda wewe, yeye ndio utamshinda. Kwa sababu hauokoki na kubadilika siku moja. Amen. Mimi unaniona hapa niliokolewa, lakini kuokoka kwangu nimeokoka, lakini bado nikawa naiba shilingi 5 5. Lakini nimeokoka. Baba yuko hapa, hata yeye ni shahidi. Tuulizane hapa, mwangalie jirani yako. Mwambie hujawahi kukosea, muulize. Hujawahi kutenda dhambi, lakini unamwamini Yesu. Kwa nini? Injili imefundishwa kwa kuwatisha watu, sio kuambia watu ukweli. Ndio maana mimi nazichukia injili za kuwatisha watu vibaya sana. Kwa mfano, kuna wainjilisti wanafikiri wao kuwa mwinjilisti ni kuwatisha watu.
Biblia inasema usipompokea Yesu moto wa jehanamu unakukuta.
Jioni ya leo usipookoka, kesho hautoamka.
Hiyo injili ni hatari kuliko zote, kwa sababu huyo mtu umemwambia usipookoka leo, kesho hautoamka, utakufa, jehanamu inakusubiri. Unajaribu kumvuta aokoke kilazima. Wokovu ni neema. Amen. Akiwa ametulia pale, umemtisha wewe, ametulia pale, anaondoka nyumbani na mawazo, da, jamaa ameniambia nitakufa leo. Kwa hiyo amefika nyumbani, hata ubwabwa wake wa usiku hali kwa raha. Kwa nini? Kwa sababu kuna maneno ametamkwa na mwinjilisti leo, na yeye ameona ni shai kuokoka, kwa sababu kuna dada aliwahi kumtongoza akamkatalia, kwa hiyo akajisikia vibaya kupita mbele. Wakaka wana mambo sana. Umuite mkaka hapa aje kuokoka, alafu kuna dada pengine aliwahi kumchombeza mbeza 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 mbeza. Mbeza, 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 mbeza. Mbeza, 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 mbeza. Mbeza, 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 mbeza. Mbeza, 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 mbeza. Mbeza, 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 mbeza.
Meza, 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 meza. Haleluya, watu wa Mungu. Hizi ndio hekima za ufalme. Hizi ndio hekima za ufalme. Unatengeneza mazingira ya kuwaalika watu. Kila wazo lenye lengo la kuitenda kazi ya Mungu ni jema. Narudia tena. Hakuna wazo la ibilisi litakalowaza kutenda kazi ya Mungu hata siku moja. Mungu anakuletea hekima kwenye dunia tulionayo. Dunia hii bila kumtangazia mtu na kumuonyesha mtu kuna mtu maarufu atakuja, mtu aji. Wanapita tu pale she she. Lakini siku ukisema tutakuwepo hapa Joel Lwaga, anayepita pale apita sema leo acha nipite nimuone Joel Lwaga. Yeye anakuja kumuona Joel Lwaga. Lakini kabla ya kuanza tamasha, kila mmoja mnaviombea viti, mnasema katika jina la Yesu Kristo. Mnatengeneza jambo la imani. Ewe kiti, nakuambia mgeni yoyote atakaye kukalia amefika.
Awe mshirika wa hapa. Utamwona amefika tu, kaka wa watu, nimekuja kumwona Joel Lwaga. Ametulia pale, baadaye anaondoka sema, lakini naomba namba ya simu, nitarudi tena. Anarudi. Unamwona kesho anakuja. Sasa asije kesho akakukuta unaongea kilugha, anaona unamtenga. Kwepeni mambo ya vilugha humu ndani. Tuko kwenye uamsho, tutapokea watu wa makabila mbalimbali. Tukientertain haya mambo ya ngwanjulu ngwanjulu, kuna watu tutawafukuza. Watajiona kwamba we are not belonging to these people. Ndio maana majirani zetu wanatanuka sana. Kwa sababu gani? Kuna watu wa lugha mbalimbali. Sisi wanasali kule, lelelo, wanasali kule, lelelo. Lakini sisi tumeshonana wenyewe tu, ukituchunguza wenyewe tu chep wa Mbozi. Tumeshonana wenyewe. Hatumpati mtu kutokea Mtwara, hatumpati Mdigo, hatumpati Mzalamo. Wanyamwezi wamejaa, Wasukuma kidogo, hatuwapati Wachaga, hatuna. Tukiwa nao ni wa kuwahesabu. Wengi ni wale tu Mwakatwile, Mwandimbe, Simbeye, sina nini. Tumekaa hivyo. Tunafika kwenye dimension za kimataifa. Panueni mipaka watu wa kisasa. Amen. Tengenezeni mazingira kupokea wageni wa kila namna. Nilisema hapa Jumapili, wageni wakiwa wengi, hata mambo ya harambee haiwezi kuwa mazito. Nanielewa eh? Mtumishi wa Mungu mtu amchosha hapa kwenye kusimama na mambo ya ujenzi ujenzi. Kwa sababu unaweza ukasema jamani tunatafuta nini? Tofali 15. Akainuka tu dada pale. Na namtolea Mungu sadaka, nitatoa mimi hizo tofali. Tumeshafunga wa mjadala. Tunajadili vingine tena. Jamani kitu gani? Kwa nini? Kwa sababu tuko wengi. Lakini tukiwa wale wale unatazamana we, ndio maana utakuta kukiwa na mchango unatajwa mpaka jina. Mama Ndiche unasemaje? Mwakatobe unasemaje? Mwalupani hauna neno lolote Mwalupani. Anasema sina kwa kweli. Hauna kweli, hauna kweli. Anatafutwa aseme. Kwa hiyo kwa aibu wanasema tu basi 50,000. Andika 50,000 hapo. Na wanakuja watu wanampepea, wanakupepea. Yaani mpaka unatajwa. Maana yake we are familiar, tuko tu tunafahamiana tu yani ukimkosa huyu atatoa huyu. Kwa hiyo unawaza kabisa huu mchango huu wa vyombo huu tukimkosa pale Mwaigomole kuna fulani sio sawa. Ili liwe kanisa lazima tuwe watu wengi, utukufu wa Mungu ujae katikati yetu. Sadaka nzuri ni ile ambayo anaitoa mtu mpaka uwezi kuzania. Unaona hapa baba Jumapili alisema tumefika ndani akashangaa akasema, "He, deni la milioni 2 limelipwa." Inatakiwa kuwa vile. Sio kwamba milioni 2 mnaanza kutafutana bana we toa. Yaani unajikuta kabisa, unajua sio kama watu wana hela za kutoa, ila wanajinyima watoe. Ukimwona mtu unasema mnada shilingi 30,000, asemi. Mara ya kwanza 30,000, mara ya pili maana yake hana. Ukimforce nakupa wewe 30,000 atakubali kwa sababu ya aibu ya watu. Ila akikupa mgongo kwenda nyumbani anawaza, ningejua ningelala leo nyumbani, au ningeenda kusali ushirika wa Arusha, au ningeenda kusali Arusha Road. Kwa nini? Kwa sababu tuko wachache. Ndio maana chunguza vikanisa wachache wachache. Ndio maana hatuwezi kwenda. Hatuwezi kwenda, lazima tuwe wengi. Lakini unakuwaje wengi? Jicho la kanisa ni uinjilisti. Ukiwa mwinjilisti wa ushirika, ukiwa kwaya ya uinjilisti, lazima uwe macho kuleta watu kwa Bwana. Leta watu kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Msitutishe na mambo ya sale, eti uinjilisti kwaya. Si ndio wenye nguvu pale kisasa. Kwa hiyo mkiwa na nguvu tufanyeje? Leteni watu.